Haleluya. Naomba nitumie nafasi hii asubuhi ya leo kuwakaribisheni nyote mnaofuatia vipindi vya Nuru ya Asubuhi. Niwakaribishe katika kipindi cha asubuhi ya leo cha Nuru ya Asubuhi, na ninaizungumza pamoja nawe katika kipindi hiki asubuhi hii ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka kanisa la Giligali ambalo lipo hapa Mwanza, katika nchi ya Tanzania. Naomba nikualike kupokea kile ambacho Mungu wetu ametuandalia katika asubuhi ya leo. Ni Askofu Eliabu Sentozi. Naomba tuombe. Mwenyezi Mungu, naomba nikukaribishe katika kipindi cha asubuhi ya leo. Naomba nikuombe kuonekana katikati yetu, kujidhihirisha katikati yetu, kuonyesha ukuu wako na nguvu zako katikati yetu Bwana, kuonyesha ukuu wa matendo yako katikati yetu na kujibu haja zetu kama ambavyo tunakuhitaji na tumekuwa tukikuomba. Wote ambao wanafuatia program, najua Bwana kila mmoja kwa namna yake amekuwa na maombi mbele zake na matamanio ambayo leo naomba yakapate kuyatimiliza katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba anasema asante na kushukuru. Amen. Kipindi chetu cha asubuhi ya leo naomba nisome katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 19, utakuwa ni mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Njia za Mungu zitamfunua Mungu kwako ni wa namna gani? Ndilo somo la leo. Njia za Mungu zitamfunua Mungu au zinamfunua Mungu kwa mtu. Njia za Mungu ndizo zinazomfunua Mungu kwa mtu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Narudia tena, nataka kuongelea kitu kinachoitwa njia za Mungu ndizo zinazomfunua mtu Mungu kwa mtu. Ndizo zinazomfunua Mungu kwa mtu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Hapa kuna stori nzuri sana inaonyesha, inazungumzia mtu aliyekuwa na shauku ya kumwona Yesu ni wa namna gani. Yesu ni mtu wa namna gani? Ndiyo hasa hasa agenda aliyokuwa nayo huyu ndugu anayeitwa Zakayo. Alikuwa anataka kujua Yesu ni mtu wa namna gani, na ili ajue Yesu ni mtu wa namna gani, alihitaji aonane naye kwa karibu, amuone Yesu kwa karibu. Na ili amuone Yesu kwa karibu, kwa kutimiza haja yake ya kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, mara nyingi alitumia namna ambayo haikumfanikisha kumuona. Maandiko anasema alikuwa mfupi wa kimo, na kwa hiyo alitaka kumuona Yesu, lakini hakuweza kwa sababu alikuwa ni mfupi wa kimo, na kwa sababu kila wakati akitaka kumuona anamkuta katikati ya watu, alikuwa hawezi kumuona. Na mimi nataka niwaambie jambo la maana sana. Kuna watu hawajitoi kwenda katika njia ya Yesu ili Yesu mwenyewe ndiye ajifunue kwao ni wa namna gani, lakini wanataka kumwona Yesu katikati ya watu wengine. Wanataka kumwona Yesu katikati ya watu badala ya wao kutafuta kukutana na Yesu moja kwa moja kama wao. Wanataka wamwone Yesu katikati ya watu. Na mara zote kwa sababu ya shauku ya kutaka kumwona Yesu katikati ya watu, wengi wameishia kuwa wanung'unikaji kwa sababu Wanakutana na mapungufu yaliyomo katikati ya watu. Anataka aone utajiri wa Yesu, baraka na upaji wa Yesu katikati ya watu. Bahati mbaya anakutana na watu wengine wanaweza kumpa, lakini kesho wasimpe. Akakosea tena kudhani Mungu ndiye hampi. Kumbe yeye hakutaka kwenda kwa Yesu moja kwa moja, alitaka mpatie katikati ya watu. Anataka aone matendo makuu ya Mungu na miujiza, lakini si yeye aende kwa Yesu, ila aende katikati ya watu. Watu wamwombee, watu wamtie moyo, watu wamfariji. Baadaye anakuja kuona hawamfariji kama alivyotarajia. Maombi waliomwombea hayajafanya kazi aliyotaka. Mambo mengi aliyotaka kwa watu ya Mungu, lakini anayataka kwa watu. Anataka yatendwe na Mungu, lakini anayataka kwa watu. Mambo ya kimungu, baraka za kimungu, pendo la kimungu, anaenda kulitafuta katikati ya watu. Anaenda anaishia kuona watu, hamuoni Yesu. Watu anawaona, watu anakuta wana mapungufu na wote, lakini mapungufu yao yanamzuia yeye kumwona Yesu, kwa sababu anaishia kuona tabia za watu, anaishia kuona magomvi ya watu, anaishia kuona ubinafsi wa watu, anaishia kuona majivuno ya watu, anaishia kuona viburi vya watu, anaishia kuona mambo mengi ya watu, lakini hamuoni Yesu. Biblia inasema akajaribu kutaka kumwona Yesu, lakini kwa sababu ya watu, umati wa watu, hakumwona Yesu kwa kuwa yeye ni mfupi wa kimo. Hakumwona Yesu kwa sababu Yesu alizingirwa na umati wa watu. Natamani watu waelewe ninachokiongea katika asubuhi ya leo. Usimtafute Yesu katikati ya watu, mtafute Yesu kwenye njia yake. Kuna tofauti kati ya kumtafuta Yesu katikati ya watu na kumtafuta Yesu kwenye njia zake. Ziko njia za Mungu, na ukienda kwenye njia za Mungu hutakosa kumwona Yesu. Lakini ukienda kwenye njia za watu, halafu nataka huko kwenye njia za watu uone Yesu, utaona watu. Hautaona Yesu, utaona watu. Na ukiona watu utaona mapungufu, utaona magomvi, utaona viburi, utaona uvivu, utaona kukosa upendo, utaona mapungufu mengi, utaona majivuno katika watu, utaona hayo na yatakukwaza na unaweza usiendelee mbele. Wengi wameacha kuendelea mbele kwa sababu walienda kwenye wokovu wakaona watu, hawakuona Yesu. Walijaribu kujiingiza kwenye huduma, walipofika ndani ya huduma wakaona watu, hawakuona Yesu. Walijaribu kujiunga na makanisa, walipoingia kwenye makanisa wakaona watu, hawakuona Yesu. Walijaribu hata kujenga mahusiano wakitaka fellowship za kimungu, wakaona watu, hawakuona Yesu. Wengi wakakata tamaa, wakaenda kutafuta faraja kwa Mungu. Walipofika wakaona watu, hawakuona Mungu, wakaondoka. Baada ya kufarijiwa, wanaondoka wamekata tamaa zaidi, kwa sababu ukienda mahali ambapo unataka Yesu mpate kwa watu, inawezekana ukapata wachache ambao kupitia wao ndio utaona Yesu, lakini mara nyingi tunaona watu. Mungu atusaidie sana, tukamwone Yesu, twende kwenye njia zake. Kenda kwenye njia zake, watu hawakuzuii kumwona Yesu. Kenda kanisani kutafuta njia za Mungu, Bado watu hawatakuzuia, mapungufu ya watu hayatakuzuia kumwona Yesu. Kienda kwenye huduma, lakini ukatafuta njia za Mungu ndani ya huduma, hata kama watu watajaribu kukuzuia usimwone Mungu, utamwona Mungu ndani ya huduma. Kwa sababu ndani ya huduma ukwenda kutafuta watu, ukwenda kuangalia watu, ulienda kutafuta njia za Mungu, na njia hizo zitafanya Mungu akutane na wewe, zitafanya Mungu ajifunue kwako na utamwona ni wa namna gani. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Kwa hiyo Zakayo akawa na shida mara kwa mara, kila akitafuta kumwona Yesu hakuweza, badala yake akaishia kuona watu. Mwisho akafanya maamuzi, akachunguza vizuri, akajua vizuri mapema, akafuatilia vizuri ratiba za Yesu, akajua ratiba ya siku ya Yesu. Hakuna jambo jema kama hilo. Kila siku unaamuka unatafuta ratiba ya Yesu ni ya namna gani kwa leo. Siku hiyo ya Zakayo akawa ameenda kwanza kufanya uchunguzi ratiba ya Yesu leo, anapita njia gani, anakwenda wapi. Akaelewa Yesu leo anapita Yeriko, anapita Yeriko, na katika mji mzima wa Yeriko njia atakayopita ni hii hapa, akaijua. Kwa kawaida miji haina njia moja, miji haina mtaa mmoja, miji haina barabara moja. Ninaamini hata zamani miji haikuwa na barabara moja, hata kama haikuwa mikubwa kama ya sasa. Lazima ujue msafara unapita barabara gani leo, anapita njia ipi. Haleluya! Kwa hiyo Zakayo akajua mapema njia Yesu atakayopita. Zakayo akaenda kumsubiri kwenye njia yake. Ndiyo somo langu, subiri Mungu kwenye njia yake. Njia zake zitamfunua kwako, njia zake zitamfanya ajidhihirishe kwako, njia zake zitakupa kumwona Mungu. Vinginevyo, usipojua njia za Mungu utaona watu nyakati zote, na watu watakukwaza, watu watakuliza, watu wanalia, wanadhani wokovu ni mgumu, kumbe wanalizwa na watu. Watu wamechoka, wanadhani wokovu ni mgumu, kumbe wamekwenda kwenye wokovu ambao hawakuamua kumwona Yesu, wameamua kuona watu, na watu wanawakatisha tamaa, watu wanawachosha, watu wanawaliza, watu wanarudi nyuma, wanasema wokovu ule umeshindikana. Kumbe hakuna kilichoshindikana, watu ndio wameshindikana. Ukienda kwenye wokovu ukajaribu kuona watu, utakutana na watu wameshindikana, na utasema wokovu umeshindikana. Wokovu haujashindikana, watu ndio wameshindikana. Watu wanaweza kushindikana, lakini wokovu haushindikani. Baraka za Mungu zipo nyakati zote, wala hazishindikani, ila watu wanaweza wakashindikana. Kwa hiyo ninaomba katika mamlaka ya jina la Yesu, Mungu akutilie maarifa unapokwenda popote kwa jambo lolote la kimungu, hata kama unakuta watu, usione watu, tafuta njia za Mungu humo ndani. Zimo njia za Mungu zipo, umati utakuwepo, lakini njia ya Yesu itakuwepo. Wewe msubiri Yesu katika njia yake, utamwona. Maandiko anasema Zakayo akajua atapita njia hii. Kwa hiyo akaenda kwenye njia ambayo Yesu anapita. Alipongojea kwenye njia, akapanda juu ya mkuyu akamsubiri Yesu kwenye njia yake. Ndipo Yesu alipofika pale akakuta mtu aliyemngojea kwenye njia. Sio mtu anayesubiri umati upite, lakini mtu anayengojea kwenye njia. Yesu akainua macho akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Yesu akaenda kushinda nyumbani mwa Zakayo. Zakayo naye akamwona Yesu ni mtu wa namna gani, akamwona Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mwenye upendo. Yesu hatembei na hukumu, bali anatembea na rehema. Watu wanatembea na hukumu, wakasema ameenda kwa mwenye dhambi, lakini Yesu akatembea na rehema, akasema wokovu umeingia humu nyumbani, maana naye ni mwana wa Ibrahimu. Watu waliojidhani wao ndio wana wa Ibrahimu sana au zaidi kuliko Zakayo, Yesu akawaacha kando, akaenda kwa Zakayo waliyemdhania wao ndio wana wa Ibrahimu zaidi kuliko yeye. Zakayo Yesu akamnenea akasema naye pia ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo kwa kuwa naye pia ni mwana wa Ibrahimu, leo ni zamu yake kupokea wokovu ndani ya nyumba yake. Mungu akubariki na neno hili lifanyike nguvu na neema na fundisho kwa maisha yako. Baba Mwenyezi, asante kwa sababu kuna watu leo wanakuona, na mimi najua kwamba leo ni siku unataka kujifunua kwa wengi kwa ajili ya kukujua na kukuona wewe ni wa namna gani na matendo yako ni ya namna gani na pendo lako ni la namna gani. Basi naomba kupitia ujumbe huu ukajidhihirishe kwa watu wako katika kuwafundisha njia zako ili wazipite na wakuone Bwana wewe ni wa namna gani. Asante katika jina la Yesu, amen.